Tamaa na mapenzi kabla ya ndoa. Zungumze kidogo kwa jambo hilo. Biblia inasema katika Wakorintho wa 3:5-7 inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Kijana, hutakiwi kutawaliwa na tamaa, tamaa za mwili, tamaa za mwili. Na katika Wakorintho wa kwanza 6:18 inasema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kwamba mambo ambayo unayafanya sasa huwa yana tabia ya kujitokeza huko mbele ya safari. Unalielewa hilo? Yaani mambo unayoyafanya sasa usifikiri ndio yanaishia hapa. Yaani utakapoingia kwenye ndoa yatajitokeza tena huko mbele ya safari. Kama unafanya tendo la ndoa kabla ya ndoa sasa hivi, unasema si ni michezo tu, nitakapompata mwenzi wangu ndio nitatulia. Yaani unavyofanya sasa hivi, tabia yake ya mambo kama haya, yaani huwa yanakuja yanajitokeza mbele ya safari. Utakapokuwa umeoa, fikra za wapenzi wako wa zamani, mitindo unayoifanya sasa itaingia kwenye ndoa yako na itakuwa tatizo, itakuwa mwiba, itakuwa mwiba. Na kama Biblia ilivyosema, Mungu anachukia hiyo, si ndio? Anachukia hiyo. Kwa hiyo hili chukizo ambalo alifanya sasa hivi, utakapoingia kwenye ndoa ndio litadhihirika. Adhabu yake ndio utaiona, mziki wake ndio utaucheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ni vizuri uwe safi, jilinde. Huwa kuna dhana potofu, wanasema maana nachukua nini najifunza ile nikiingia kule niwe fundi. Huo ni uongo wa shetani, si ndio? Yaani hata kama nyinyi ni mabikira mkiingia mle, hiyo huwa ni sawa na mtoto akizaliwa leo. Nani huwa anamfundisha nyonyo? Kuna mtu anamfundisha kula? Yaani ataitafuta shangaa na nyonyo tu, si ndio? Kwa hiyo hata hiyo, yani hata kama ni mbumbumbu hamjui, utashangaa tu mambo yatakapoiva, mambo yataendelea na baraka ya Bwana itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya kwamba ukiingia kule haujui, na after all ndoa sio tendo la ndoa peke yake, si ndio? Utaona kule nitakufundisha kidogo mahitaji halisi, hitaji halisi ya ndoa kwa mwanamke na hitaji halisi la ndoa kwa mwanaume. Sio sex. Sio. Kwa wale ambao wanajidanganya, yani kama unajua mambo haya wewe ukishamuoa mtu utamtuliza. Hawezi kumtuliza kwa hiyo. Mwanamke hawezi kumtuliza kwa hiyo kitu. Huwezi. Kuna mengine ya muhimu ambayo unatakiwa uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu asije akakuanza kukudanganya kwamba jifunze bana, wewe jifunze bana, ukiingia huko ile huwa ni kama mtoto ambaye amezaliwa leo kutafuta nyonyo, ataiona tu ile nyonyo ilipo na atainyonya. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ndio ilivyo, ndio maana Biblia inasema jiepushe. Jiepushe, maana juu ya mambo haya ghadhabu ya Mungu huwa inaingia. Ghadhabu, kuna ukali wa Mungu, kuna hukumu ya Mungu. Watu ambao wameshindwa kujizuia, watu ambao wameruhusu tamaa iwapelekeshe. Kuna mtu mmoja alionyesha kwenye social media, akaonyesha zile embe dodo zile, alafu zimeng'atwa ng'atwa, Binti mmoja hapa kwamba unaambiwa huyu binti ni bikira, alafu kawekewa binti mwingine, huyu binti bana si bikira, huyu ametembea na wanaume zaidi ya 10, anaijua mitindo yote ya ndoa. Hivi hebu niambie kijana, utachagua yupi? Hebu niambie bwana. Hiyo ni shughuli pevu hiyo. Unaenda kula makombo ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikawaida ya mwanadamu unataka kitu chako kipya, si ndio? Ukifungue mwenyewe alafu unafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kile ambacho kimefunguliwa, kimefakanyuliwa, unakula makombo. Hamna hiyo kitu rafiki yangu. So mtu ambaye yani yeye unakuta yani kasha ana wanawake kibao, si ndio? Kashatembea na yule, kashatembea na yule, wengine katembea mpaka na limama lina nyumba. Ndio unamchukua huyo ndo anakuwa mume wako. Kweli utafurahia? Watu wa namna hiyo wanahangaika sana kwenye ndoa, maana mara nyingi wanalinda, labda nikimwacha hapa atang'ata, nikimwacha hapa labda atachukuliwa na huyu. Kunakuwa hamna imani. Tendo la ndoa kabla ya ndoa huwa halina imani, na hata kama mmechumbiana, umeona kabisa huu ni mpango wa Mungu, mkachumbiana, halafu ikatokea mkaonjana kabla ya madhabahu, hiyo dhambi itajitokeza mbele ya safari, hamtaaminiana. Maana kila mmoja atajiuliza, kama alinionja wakati hatujafunga ndoa, atawezaje kwenda kusoma Ulaya akakaa peke yake huko? Yaani utazuiliwa hata kwenda, umepata scholarship kabisa, lakini akifikiria huyu nilimuonja wakati tuko wachumba, huku atakapokwenda nina uhakika gani atasimama? Lakini ukivumilia mkavuka, uaminifu unakuwa ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujitunze. Ndio maana Biblia imesisitiza ikasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ni muhimu sana uyaelewe mambo haya. Lakini madhara mengine ya kufanya ngono kabla ya ndoa, wakati mwingine unakuta wewe ni msichana mdogo, viungo vyako bado havijakomaa. Kuna hatari unaweza ukapata mimba halafu nyonga zinakuwa bado hazijakaa, bado ni nyembamba. Utakapojifungua viungo vyako vitakuwa vimeharibika maisha yako yote. There is no repair. Kwa hiyo utapata shida kwenye ndoa. Hata mvulana unaweza ukaanza kubebeshwa mzigo kabla wewe bado ni mtu wa kulelewa. Ukumbuke una mtoto unatakiwa ulee. Hiyo si ni hatari sana? Ni jambo la kujilinda sana. Biblia inasema katika Yohana 10 mstari wa 10, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tendo la ndoa kabla ya ndoa ni mwivi anayekuja kuchinja na kuharibu, ili utakapoingia kwenye maisha ya ndoa hutaenjoy tena, hautakuwa na ile baraka ya Mungu. Nimesema na tendo la ndoa kwa mwanadamu ni tendo la kiroho, sio kama mbwa au sio kama kuku au sio kama nguruwe. Mwanadamu ni spiritual. Kuna ulimwengu wa kiroho ambao upo umeungamanishwa. Tendo la ndoa linalofanyika nje ya mapenzi ya Mungu, kiongozi wake ni shetani. Watu wanaoshuhudia ni mapepo. Kwa hiyo utaenda na roho hizo ambazo Ndio Yohana akasema mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Jihadhari tano, jihadhari sana sana sana. Na ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5 mpaka 10, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Ni lazima ujue kujicontrol. Kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza sema that each one of you should know how to control and manage his own body in holiness and honor, being available for God's purpose and separated from things profane, not be used in lustful passion like Gentiles who do not know God and are ignorant of his will. Kwa hiyo hapa ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, maana yake ukitaka ushinde tamaa za ujanani, uweze kujicontrol kwenye tamaa za ujanani, ni lazima uwe kwenye God's purpose. Ni lazima utumike. Ni lazima utumike kwa Mungu. Hiyo ndio njia pekee itakayokufanya salama. Unapotuona sisi tuliokuwa tukiwa watoto wadogo, mimi nimeokoka nikiwa darasa la pili na sijaanguka kwenye uzinzi. Tumeenda kwa mfano, mimi nilifanya kazi na washuhudia kazi kwenye kampuni moja ya madini, Anglo American Exploration Company. Tulienda, kazi yangu ya kwanza nilitupwa lupa kule Chunya kule. Mahali panaitwa Saza Falls. Kule kwenye kambi, kwa sababu tulikuwa tunapata pesa, watu walikuwa wanafanya ufusika sana sana, lakini bado nikasimama. Kilichonisimamisha ni nini? Ni huduma. Purpose. Yaani ukishajitambua wewe Mungu ameweka kitu gani, huwezi kuuza. Huwezi kuuza. Hiki nilicho nacho siwezi kukiuza kwa uzinzi. Ndio maana nasema kwamba kila mmoja ni lazima ajue namna ya kuweza mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akasema kila mmoja wenu ajue jinsi ya kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.